Oh, mambo vipi guys, kwa mara nyingine tena it's me again Bongo Information Technology, au sio bana? Okay, leo Bongo Information Technology nakuletea application ambayo itakusaidia wewe ambaye ni mvivu wa kutuma message, kwamba hii application itakuwa inajitumisha ama utakuwa unaiset mwenyewe ili itume SMS kwenda kwa mtu fulani automatic bila kusumbuka. So kwa wale ambao ni wavivu kuchati na penzi zao ama kutuma salamu sehemu fulani, au sio bana? Kwa leo ungana na mimi kwa mara ya kwanza. Kama wewe ni mgeni, unaweza ukasubscribe channel yangu na vile vile ukawa unapata video kama hizi. Bongo Information kuna vitu vingi sana huko, ungana nasi tuende pamoja. Okay, bila kupoteza muda tutaenda kwenye application yetu ya Play Store. Hakikisha unamiliki Play Store kwenye simu yako, and then ukishaingia kwenye Play Store utasearch app inayoitwa Auto Text. Auto Text ni kama hii hapo, utaikuta ikiwa namba moja kabisa, ikiwa ina alama ya hivi. Kwa Auto Text itakuwa ina alama ya hivyo unavyoiona. So inakuwa ina MB 13. So mimi kwa kuwa nimesha download hapa inanidai ni update, lakini wewe kwa mara ya kwanza, of course wewe kwa mara ya kwanza utaambiwa uiweze kuinstall. Yes, kwa hiyo utakuja hapa kwenye upande wa kuinstall, hapa patakuwa pameandikwa neno install. Kwa hiyo kazi yako utagusa hapa kwa mara ya kwanza ili uweze kufanyaje, ili kuweza kuidownload. Kwa kuwa mimi nisha download niko nayo tayari, nitaingia kwenye mfumo direct, mfumo wangu ama kwenye application yetu ya Auto Text. Auto Text ambayo ni hii hapa, Auto Text, sorry. Okay, Auto Text ambayo ni hii hapo. Kwa hiyo mimi ndo application ambayo naenda kuwafundisha namna ambavyo unatakiwa kuitumia. So tutaigusa hiyo Auto Text, inafungua kwa namna hiyo, yenyewe inakuwa inafungua namna hiyo. So unaona kama hapa hivi ikishakuwa imeshafunguka, tunakuta kabisa kwamba inakuwa hivi. Kwa mara ya kwanza wewe hautokuta ina mfumo huu. Huu mfumo hautoukuta, bali utakuta pameandikwa 0 0, kwa maana wewe utakuwa bado. Kwa mimi hapa ambazo ziko pending ni hizi hapa, ambayo message ya kwanza naenda kwa mamangu ambayo imeandikwa meshinani mamangu pale na kazi daily mida saa 8 kamili ndio natakiwa iende. Alafu hii hapa mwisho pale na kazi mamangu saa 5 no saa 3 usiku inatakiwa fanyaje iende. Alafu hii ni ya kesho. Kwa zinapangwa zile message, kwa unaweza ukazipangilia wewe kwa namba moja ama zaidi. So ambazo zimeshaenda ni message 22 ambazo ziko hizo zote zimeshaweza kudeliver, ambazo zinaweza ambazo unaona kabisa kwamba zina tiki kwa upande wa juu, tiki ya blue. Hizi tiki ni kwamba hizo SMS zimeshaweza kufanyaje, zimeshaweza kufika kwenye ama kufika kwa muhusika. So zile ambazo zinaweza kufail, maybe simu inakuwa iko on ama iko off, zimefeli SMS 9. Kwa hiyo utakuwa unazigundulia hapo kama hapa ziko pending, zinasubiria, completed zimeshatumwa, zimeshafika, na hapa fail zinakuwa zijafika, zimefail kwa hiyo siku. So twende kazi. Cha msingi kabisa, kama kwa mara yako ya kwanza unaweza ukasubscribe channel yangu na vile vile ili kwenda kupata video kama hizi ambapo zitakuwa zinauploadiwa kwa mara ya kwanza, utakuwa unawahi kuziona wewe na marafiki zako. Usisahau kushare kwa watu ambao wanahitaji umuhimu wa hii channel yetu ya Bongo Information Technology. So bila kupoteza muda, tutagusa neno ambalo limeandikwa ama hiyo alama ya jumlisha hapo chini. Hii alama ya jumlisha tutaigusa hapo, tunaenda kufanya kitu fulani. Okay, tuende kazi, ungana na mimi kwa makini hapo. Tutagusa jumlisha. Kuna hizi option zote hizi, kuna SMS, kuna WhatsApp, kuna WhatsApp Business, kuna Telegram, kuna email, kuna reminder, kuna call, kuna fake call. Kwenye SMS ni kwenye upande wa normal chatting, kwa hapo hauna kuona, hauna data wala nini, yani wewe ni zile SMS za kawaida, inamaanisha kwamba unaweza ukatumia mfano simu yote bila kuona, yani zile SMS, bila shaka umenielewa, kwenye normal chatting SMS. WhatsApp mpaka uwe na data, lakini vile vile unaweza ukaseti auto text za kazi zinajituma sehemu fulani kwa muda fulani. Kuna WhatsApp Business, kuna Telegram, kuna hadi unaweza ukatuma hadi ujumbe unaweza ukautuma kwenye email automatic. Kuna reminder. Hii reminder ni kumbukumbu, nasema kama ni kumbu kumbu. Mfano unaweza ukapigiwa simu ikawa reminder baada ya muda fulani, kama ile simu hakuipokea ikaweza kukukumbusha kwamba mtu fulani bin fulani aliweza kukupigia muda fulani wakati fulani. Kwenye ku call, hii call inamaanisha kwamba Unaseti muda ambao muda fulani ambao umeseti itakuwa inapiga simu mahali fulani. Kwa bila wewe, bila hata kushika simu, simu inaweza ikajipigia yenyewe automatic bila wewe kuifanyeje, kuigusa. Na vile vile kuna fake call. Hii fake call yenyewe ina yani unaweka namba, hata namba yako vile vile unaisetia muda. Mfano umempatia mtu simu yako, hautaki awe nayo kwa muda mrefu, kwa unaweza ukaisetia muda. Saa ule muda ukifika simu itajipiga, na ikishajipiga atadhani kama simu imeita, atakuletea simu yako na kila kitu kitakuwa fanyaje, kila kitu kitakuwa kimeisha. Kwa hiyo wale ambao ni wachoyo wa simu unaweza ukaitumia hii hapa fake call, au sio bana? So bila kupoteza muda twende kwenye upande wa SMS, twende kwenye upande wa SMS, twende kwenye upande wa nini, wa SMS. SMS hii hapa kitu hii. Tutaenda kwenye upande wa SMS, tutaanza kwenye SMS, tuende kwenye SMS, tutaifungua. Kuna hizi option hapa juu, kuna kitu kinaitwa sim card. Hii sim card kuna Halotel, kuna Voda. So vile vile kuna viboksi ama vilengo viwili huko nyuma hivi. Kwa hivyo vilengo viwili huko nyuma venyewe vinaashiria kwamba ni namna gani ambapo unatakiwa uchague. Mfano mimi line yangu hapa imechaguliwa kwenye upande wa Voda, so nataka nihamishe kwenye Halotel. Nikishaenda kwenye Halotel kwamba unaona imehama kabisa, unaona iko imehama hapa. So hapa inakuwa nimeseti namba, yani ina maana kwamba SMS zangu nitakazotumia zitume kwa njia ya zitume kwa kupitia Halotel ambayo ni namba yangu ya upande wa SMS. Kwa nimeseti kwenye Halotel. Vile vile chini pia, chini yake kuna kitu kinaitwa type name au number. Hapa natakiwa niandike jina au namba ya simu. Vile vile hapa chini vile vile wameniambia niandike SMS ambayo nataka kutuma kwa mtu fulani. So tutaenda tena hapa chini kuna sehemu pameandikwa multiple. In multiple kwamba unachagua utume message kwa watu wangapi. Kwa unaweza ukatiki ukaweka tiki kwenye multiple hapa, kila kitu kikawa sawa, ukachagua idadi ya namba ambazo unatakiwa kuzifanyaje, kuziweka. Vile vile kuna kitu kinaitwa set date and time, kwamba hapo una set muda sasa na siku. Mfano una set muda ambao unatakiwa SMS yako iweze kwenda kwa mtu fulani muda gani na siku gani au tarehe gani. Na vile vile kuna kitu kinaitwa repeat. Hapa kwenye repeat hapa tuwe makini vizuri hapa kwenye repeat. Repeat ina maana kwamba SMS ambayo utakuwa umeweza kuiseti kwa juu imwendee huyo mtu ama imwendee mlengwa kwa mara ngapi, iende kwa mara moja ama iende. Kwa hiyo tukigusa kwenye repeat kuna options ziko nyingi sana hapa hivi. Kwa kuna not repeat kama isijirudie, kuna baada ya lisaa, kuna ya kila siku, kuna baada ya kila weekend Monday to Friday, na kuna weekly Friday, kuna siku 13, kuna hadi ya mwezi. Vile vile unaweza ukafanyeje, uka add date pamoja na time, ama uka set advanced repeat. So mimi huwa natumiaga daily hapa kwenye daily, kwamba kila siku muda fulani SMS imwendee mtu fulani. Maybe ukaweka hata namba ya mzazi wako kwamba kila baada ya siku ifikapo muda fulani, maybe saa 12 inatuma kama salamu, baba umeamkaje, pole na hivi hivi. Unajua zile salamu za asubuhi unakuwa umeseti, kwa hiyo inakuwa inajitumisha automatic. Msingi tu, msingi na cha sekondari, lazima simu yako iwe on, simu yani simu isiwe imejifanyaje, imezimwa. Ikiwa imezimwa inakuja fail, lakini ikiwa imewaka inaenda yenyewe kila baada ya muda fulani ambao unakuwa umeiseti. So unaweza ukachagua kuseti hapa kwenye upande ambapo pameandikwa nini, palikuandikwa daily. So tuta switch palikuandikwa daily pap, tutapiga okay. Vile vile tukienda hapa juu kuna kitu kinaitwa message concept. Content tutaandika kitu kimoja. Mfano tutaandika habari yako, habari yako, habari yako, umeshindaje, habari yako, umeshindaje. Vile vile sasa hapa kwa juu tutaweka namba, tumtafute nani? Tumtafute mtu ambaye atawahi Shukuru, picha Shukuru. Nitaweka namba hapa, nimeweka jina la Shakuru, ila hapa kwa mimi SMS yangu itakuwa inamwendea huyu neno habari yako umeshindaje kwa huyo mtu. Okay.
Kwenye set date and time hapa bado sija set, kwa hiyo nitaenda kuseti muda gani niweze kumfikia. Unaona? So tutaenda hapa juu kuna option vile vile, kuna right now, kuna 15 minutes later, kuna 1 hour, kuna later today. So mimi nitachokifanya nitaenda kufanyeje, kuseti muda fulani ifikie mtu fulani. Kwa hiyo nitaenda kwenye kuseti muda. Leo ni tarehe 13, sawa? Alafu ni saa 7 dakika 40 na ngapi kule, dakika 49. Sasa mimi nitaenda kuseti kwenye upande wa dakika, kwa nitaweka dakika 50 na ngapi? Dakika 55. Ifika dakika 50, ngoja niweke dakika 50 na ngapi? 53. Dakika 53. Repeat ends forever. Okay, get notification when completed. Sasa kuna option nyingine hizi hapa. Kuna hii hapa count down before sending, kwamba inahesabu kama dakika fulani, kama ni sekunde zile kama 3, 2, 1 ndio itume, unakuwa unaiona. Lakini kama hii ukiwasha unakuwa unaona kwamba kila baada ya sekunde, yani ikifika muda fulani kwanza inahesabu ili iweze kujituma. Kwa hiyo sisi tunaifunga, hatuiwashi. Kuna ask me before sending. Hii ask me before sending ni kwamba kile ikifika ule muda, yani ule muda ambao unakuwa umeuseti wewe, inakuuliza je, iweze kutuma message eh? Kwa hiyo wewe unakuwa na option mbili hapo, ku cancel ama ku agree. Kuna ku disagree na vile vile kuna ku agree. Kwa uta kama una huo mpango kama useti kila ikifika muda fulani ambao unakuwa umeuseti uweze ku disagree ama ku agree ni wewe. Lakini mimi hapa kwa kuwa nakuwa busy muda mwingi, hii inaizima. Kwa hiyo lazima niizime. Lazima niizime, vyote vinakuwa kwa rangi hii nyeusi au rangi ya njano kama hiyo chini. So hapa chini pameandikwa get notified when completed, kwamba utapokea ujumbe kama SMS yako uliyoituma imeweza kufanyaje, imeweza kumfikia mlengwa. So mimi hapa nimeshamaliza kuseti, itamtumia huyu hapa. Lakini before ili kuhakikishia nitamtafuta huyo mtu ambaye nimemtumia, ni Shakuru, namba yake ni hii hapo. Sorry msije mkaichukua, lakini namba yake hii hapo Shakuru. So mimi nitaenda kwenye upande wa SMS, nitatafuta je, SMS ya mwisho nilimtumia message gani. So nitatoka hapa. No, kabla sijatoka nitarudi, nitaangalia nipite ile sasa dakika. Kwa ikifika dakika 53, sasa hivi dakika 52. Ikifika dakika ya 53 SMS itajituma automatic kwenda kwenye upande wa nini? Kwenye upande wa kwenye chatting za nani, za Shakuru zenyewe. So nitagusa pale kuandikwa, okay, nitagusa pale kuandikwa tiki kule kwa tiki, kwa sababu kama nakuwa kila kitu kimefanya ikishakamilika kwa upande wangu. Nitagusa tiki. Okay. Okay. Kwa kila kitu kinakuwa hapa, kinakuwa kila siku ama ni daily ndio itakuwa inaenda. Kwa bora dakika moja tu SMS imfikie. Tuende kwenye upande wa SMS kwanza. Tumsearch Shakuru. Shakuru. Chap chap, dakika bado bado, search search search. Shakuru. Namba yake hapa. Kwa ngoja tutakuwa tunaangalia hapa. Ikifika dakika ya 53 SMS itakuja automatic, yani bila mimi kutype chochote. Tutaangalia kwa pamoja. Dakika 53 inatakiwa SMS iweze kufika kwa mlengwa. Dakika kule tayari SMS imekuja kwamba notified, imenotify kama umeshatuma message. Hapa chini kila kitu kinakuwa tayari kwamba hii kweli ni application ambayo unaweza kuitumia wewe ambaye ni mvivu wa kuchati. Maybe ukaset namba ya bibi wako ama maza ama father, kila ikifika muda fulani itume ujumbe tu. Kwa zile mbona kimya zisiwe nyingi, unaweza ukaseti kila namba moja ukisetia muda fulani. Unaona amenijibu kabisa, salamu vipi. So hii ina maana kama hii ni application ambayo iko automatic, lakini hauwezi kuisetia kwamba akikujibu hivi umjibu hivi, yenyewe inakuwa inatuma Message automatic, lakini unakuwa umeiseti hiyo SMS. So asante kwa kunitizama kutazama video yetu. So kazi yako itakuwa ni kusubscribe tu na kupata video kama hizi nyingine. Kuna group letu la WhatsApp hapo chini la maujanja tu. Asante.